Sawa nini wana?
Kwa nini ukapime figo?
Mm.
Hmm?
Na kunywa dawa za Msigwa hizo tena kuna chafigwa.
Kwa nini hospitali wamekwambia ukapime figo?
Sijui. Si ndio siku hizi wanatuambia tupime figo, sijui tufanyeje, makansa nini.
Wao hawakupimi?
Wanatuvuruga. Kansa wanakupima pale pale. Sasa mimi mwenzangu chokonolewa chokonolewa nakataaga. Naambia mimi sitaki kabisa habari za kansa.
Kwa nini figo hawakupimi na hapo hapo?
Sijui. Figo hatupimi. Si wanataka tukatoe hela nje, kwani hela hamna? Hela zipo, lakini wanataka twende tukatesekage huko. Wananiuzi kama nini.
Sasa ingine hela hawana, si ndio maana wanakuambia ukapime.
Mm. Kwa nini sasa tusipimwe na wakati sisi tunataka tufanyiwe kila kitu bure? Haya mambo bado.
Sasa mbona pressure dakika bado bado.
Oh, lazima ndugu yangu bado. Maana kile siku nilivyokaa nacho baada ya muda ikawa bado.
Mm.
Nikasema Mungu wangu.
Kipimo chochote ni dakika 20. Ikizidi dakika 20 sio.
Mm. Nikasema haya tena.
Mm. Pressure isikuue wakati kitu hakipo.
Haya mimi hata ni huyu ndugu yangu pressure sasa hivi nimeshaanza dozi hapa.
Mm.
Sina hata wasiwasi.
Mm.
Sina wasiwasi kabisa.
Kwenye shughuli zako unaenda huko.
Kama kawaida hivi naenda Sinza kwa mwanangu, nimechukua sabuni zake nampelekea.
Ah, Sinza.
Nikija tena wewe nitakuletea sabuni ya chooni, nampelekea kataka sabuni za vyombo.
Ah, wewe unatengeneza sabuni.
Ndio maisha yangu babangu. Natengeneza kacha, sabuni, kapeti, dawa madoa, yani natengeneza vitu vingi.
Kapeti kivipi? Hii sabuni za kusafisha kapeti au sija kuelewa unachosema?
Hizo. Yani sabuni za nani za chooni, sabuni za kufulia,
Ah, ndo unatengeneza
dawa za madoa, dawa za sinki.
za kusafisha sinki. Okay.
Leo nina begi hapo nimebeba, nimeshindwa kuweka, nilisema nimpelekee Msigwa hata angalau nusu lita tu akapigie deki. Lakini ndio begi halikutoshi.
Ah, binti yako yuko Sinza.
Huyo alonipa hela nije huko. Maana huyu nilivyoona clip tu nikamtumia, nikamwambia angalia hiyo clip, basi kaifuatilia, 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 kaifuatilia.
Mm.
Mwenyewe akasema mdogo nakutumia hela.
Mm.
Sasa akawa ananipa hela kidogo kidogo, weka. Hata akinitumia hela ya kula. Maana kila Jumamosi ananitumia hela ya kula.
Mm. Mm.
Akinitumia namba ya Msigwa na hiyo ya kula. Hivyo hivyo. Lakini mwanangu mwenyewe nilivyomwambia hamna kitu mama na wewe. Kaambia haya. Na hamna kitu. Anayenipenda ndio huyo.
Mm. Yeye yuko wapi anayekupenda?
Si ndio huyu Sinza naenda.
Ah, yuko Sinza.
Alafu nikikwambia mtoto wa dada yangu, sio wa kwangu mwenyewe wa kumzaa.
Mm.
Wa dada yangu.
Mm. Hawa kwako hana.
Wa kwangu hana vipi roho mbaya tu. Hana ni hana hela. Roho mbaya. Mama wewe naye unapoteza hela tu. Mimi haya.
Ah, wewe haya au sio?
Sasa utakataa ndugu yangu. Wewe kubali yote tu.
Mm.
Sio bado.
Mbona unawaka sana?
Kama ile ile.
Eh?
Waka lazima bado. Presha juu.
Presha juu.
Ndugu yangu tunatafuta uzima.
Mm. Ngozi vipi? Maki ulisema changa.
Inaendelea vizuri kidogo kidogo. Si unaona?
Mm.
Unaona? Kwa sababu hata ulikuwa ukifanya hivi inakuwa kama tuna vidude dude fulani.
Mm.
Lakini sasa hivi inalainika, vidude vina
Mm. Vinaondoka.
taratibu taratibu itaisha tu.
Mm-hmm.
Ugonjwa kuingia mwepesi kutoka kazi. Sasa nikikwambia huyo mume ambaye nimemhudumia mtoto wake nimepata matatizo, we alikuwa ananidharau, ananikashifu.
Mm-hmm.
Nikaamua kuachana naye. Kuachana naye.
Mm.
Sasa hivi yeye hata pa kukaa hana. Bahati nzuri au mbaya tulizaa mtoto huyu mmoja.
Mm.
Ndo anayemstiri babake sasa hivi.
Mm. Ye mtoto yuko wapi?
Kwa mwanangu mimi yuko Kinondoni.
Mm. Kinondoni. Kwa hiyo ndio anakaa na mzazi wake hapa. Ni wa kike wa kiume mlipata?
Wa kike.
Wa kike.
Mwanangu wa mwisho.
Mm-hmm. Wewe ulizaa watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Kwa mzee huyo huyo au kila mtu na mtoto huyo huyo?
Mzee huyo huyo.
Mzee wa KG huyo.
Okay.
Mtoto wa nne.
Lakini kwa nini watu wengi wanadharauriana mmoja akiugua? Wewe unahisi ni kwa nini hasa?
Sijui. Mimi hata sielewi. Sasa ukimwangalia alivyoisha na ujuaji wa nini?
Au ujuaji wako ni mzidi, ujuaji wako ni mjuaji sana.
Yaani haya mambo mengine sina hata habari hizo mimi.
Sasa kwa nini? Eh.
Sina habari kabisa.
Sasa yani wewe kuugua tu ndo sababu yeye kuchukia?
Yaani mno. Akienda kwenye starehe zake nakwambia mama baby hivi na hivi. Ukifika anakwambia mama wakanyesha. Ambaye yataisha tu. Sasa hivi mwenye anaona aibu. Hana pa kukaa, mimi mwenyewe na nyumba. Akija kwangu mwenyewe anachanganyikiwa mimi kimya. Mwanae sasa akawa ananitengenezea pale ili babake aje kukaa.
Mm. Mm.
Siku hiyo kamleta, alivyokuja nikamwambia kafuata nini? Oh mama, nitolee mzigo wako. Si hutaki kabisa hapa nyumbani kwangu. Na mwanangu anaishi Msumbiji. Nikampigia simu, akasema haraka sana hapa aondoke kabla sijapanda ndege nikaje. Aondoke.
Baba yake
Mwanangu mimi wa pili. Ndio babake tena yeye alivyokuwa ananidharau.
ndio baba yake.
Sema mtu kaisha kufanyia mabaya kama hivyo wa nini sasa? Mwacha hangaike na yeye huyo huyo mwanae. Ndio yuko na mwanae sasa hivi. Ila sema kwa sababu ya elimu. Mtu kama huna elimu shida.
Mm.
Mwanae alivyokuja naumwa mimi nilikuwa sijui.
Mm.
Alikuja na majipu, tunamtumbua, mimi sielewi. Ana ukimwi huyo, nakwambia mimi na sababu mwanamume wangu ana maneno mengi.
Mm.
Muongo. Kumbe kweli bwana. Simjui mtoto wake alitoka Zambia. Akaja tumekaa kaa akaja kupata mkanda wa jeshi. Nikasema inawezekana kweli, lakini bado elimu sina, sijui.
Mm.
Watu wakaniambia mpeleke Tegeta kule kuna hospitali ya mission wanatibu, nikampeleka Tegeta.
Mm.
Kumpeleka Tegeta akatibiwa akapona.
Mm. Mm.
Sasa dawa wakati ule si za kununua.
Mm.
Baba anakwambia hana habari na mwanae kabisa. Hana habari kabisa. Kabidi yule mtoto afya alizaa huko Zambia.
Mm.
Yaani aliwatelekeza wale watoto, yeye akaja huko.
Maliza.
Basi ikabidi yule mtoto kakaa hapa akaanza kuumwa nini.
Mm.
Akamsafirisha kwenda Mbozi Mbeya huko. Tena alisafirishwa na marafiki zake.
Mm. Mm.
Basi yule mtoto akafariki, kaumwa umwa akafa. Zikeni nitakuja kuzika, nitakuja kuona kaburi mpaka leo kaenda.
Mm.
Watu jamani hatari. Watu binadamu sio.
Mm. Wanadamu sio.
Oh, kila mtu na moyo wake.
Mm, okay. Mi nitakuuliza maswali mawili tu kwa siku ya leo, sikuulizi maswali mengi, maswali mawili tu.
Na.
Kwa mujibu wa kauli yako, ulisema tatizo linalokusumbua ni ngozi tu, ndio kwa mujibu wa kauli yako. Haya, swali langu dogo tu, ukitizama wiki mbili sawa na miaka yote ulioishi na tatizo, kitu gani unakiona katika macho yako?
Yaani mimi naona kama mwili wangu unakuwa sasa laini, si unaona? Alafu hata shape yangu inaanza kukaa vizuri.
Na wewe unataka shepu?
Maanake mtu ulivyozaliwa na ndio unavyotaka uwe ndugu yangu. Sasa wewe mtu chini unapondeka, juu unafunga, sasa tena hiyo tatizo gani? Wewe angalia sisi wenye matatizo sisi wote.
Mm.
Angalia sana. Utamwona juu mtu mnene, maziwa makubwa, tumbo kubwa, huku chini anakonda.
Na lakini mnawauliza jamani, hii vipi inavyotuharibia shepu hizi? Wanasema
Sasa ukienda wanakupa dawa. Sasa tena utauliza maswali yao kama vipi. Mimi niliulizaga kipindi kile tumbo kubwa na maziwa makubwa. Nikasema hii jamani sio. Mbona sijielewi? Bahati nzuri alikuwepo daktari wa kizungu.
mm.
Mungu akanisaidia, akanipa, akanibadilishia tu dawa, nikatumia hizo hizo ndo mpaka leo natumia hizo hizo.
Mm.
Ila mimi sasa sijaharibika kihivyo kama ninavyokuhadisia.
Mm. Mm.
Mimi sijaharibika kihivyo. Ila ugonjwa unavyozidi kuwa, naona wenzangu muda unavyozidi kwenda ndo wanavyokuwa hivyo hivyo.
Mm. Wanavyoharibika.
Manake mtu anakaa miaka mingi na matatizo haya, anakunywa tu dawa, matokeo anakuja kuharibika baadaye.
Mm. Shepu inaharibika.
Yaani unaharibika kabisa.
Mm-hmm.
Haya, mpigie picha baada ya dakika 2 nitakupa umpigie picha mfadhili wako, mpelekee, mwambie mimi naamini kama utatumia dawa ipasavyo.
Mm. Mm. Ah, mimi natumia dawa ndugu yangu. Niko lazi kuamka 12 nichemshe dawa yangu ya saa 1. Hivyo leo nikikwambia nimefanya kazi zangu zote natoka. Dawa ya saa 3 nimeshaichemsha, maana nachemsha asubuhi. Nikaweka kwenye chupa isipoe. Nafika korongoni pale nakumbuka dawa ya saa 3 sijanywa, nikarudi. Nilivyorudi nikaipoza pale imepata fukuto nikanywa, ndio nimetoka. Ah, niko muhimu sana na dawa rafiki yangu.
Okay, sasa mimi nikushauri jambo moja tu.
Mm.
Kwa sasa kipimo chako hakionyeshi kama wewe ni positive,
Mhm.
ila damu bado haijasafika vizuri.
Bado eh? Sawa.
Lakini sikuhesabu kama positive.
Mm.
Ushauri wangu, kunywa maji mengi sana, lakini asubuhi ile saa 12
Mm.
chukua vitunguu saumu punje 3 meza, shushia maji.
Sawa.
Na imani wiki nyingine kama utafanya hivyo kwa angalau kwa siku upate lita 4-3 ya maji, utakuwa ni negative nzuri sana.
Mm. Sawa. Kwa nani nakunywa sana maji? Hata usiku naamka naenda kuchukua maji na kunywa, alafu nakula sana, mpaka mwenyewe nashukuru. Sasa hivi njaa kila dakika. Sawa.
Haya, piga picha mpelekee mfadhili wetu.